Timu ya taifa ya soka Tanzania, Taifa Stars, imefanya maandalizi yake ya mwisho kwa ajili ya mchezo wake wa kesho dhidi ya wenyeji Cape Verde katika harakati za kuwania kufuzu kwa kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2019 nchini Cameroon. James Samuel anaripoti kutoka mjini Praia, Cape Verde.
Katikati ya mji wa Praia ambao ni mji mkuu wa Cape Verde ndipo ambapo unapatikana Estadio de Nacional, uwanja mkubwa kabisa wa taifa ambao unamilikiwa na serikali ya nchi ya Cape Verde na unahusisha timu ya taifa ya Cape Verde, The Blue Sharks, uwanja wenye uwezo wa kuingiza watazamaji 15,000 ambao ulitengenezwa mnamo mwaka 2010 na kumalizika 2012. Hapa ndipo ambapo utapigwa mchezo kati ya wenyeji The Blue Sharks Cape Verde dhidi ya Taifa Stars Tanzania. Hawa namaanisha mchezo wa kundi L kuwania kufuzu AFCON ama fainali za mataifa ya Afrika mwaka 2019 kule Cameroon. Wapo katika nafasi ya tatu ya kundi wakiwa na alama zao mbili, lakini kutoka hapo pia kuna Uganda the Cranes na Lesotho. Tupo hapa na mchezo huu utapigwa siku ya Ijumaa, ambapo Taifa Stars wao wamewasili siku ya Jumatano, ambapo mchezo wenyewe husika unatarajiwa kupigwa hapa hiyo siku, na ni siku kadhaa baadaye utakuja kurejewa katika dimba la taifa Dar es Salaam Tanzania. Na tupo hapa Azam TV. Uwanja wenyewe ni uwanja ambao unatumia nyasi bandia na sio nyasi za asili kama zile ambazo zipo katika uwanja mkuu wa taifa Dar es Salaam. Na uwanja wenyewe unaihusisha timu ya Blue Sharks kama ambavyo nimesema hapo awali, timu ambayo ina alama moja tu katika Group L baada ya michezo miwili, wakifungwa na Uganda the Cranes hapa hapa katika dimba lao la nyumbani, lakini vile vile wakienda sare na Lesotho nchini Lesotho kule katika mchezo ambao ulifanyika mwezi wa 9. Ukitoka hapo pia unakuja kuangalia kikosi cha Taifa Stars chenyewe kinafanya mazoezi yake hapa kwa siku mbili, na ukitoka hapo Blue Sharks wenyewe maandalizi yao washayafanya na wanaamini kabisa wanaweza wakapata matokeo. Ni kutulivu huku, si sehemu ambayo ina mikwaruzo mingi, umezungukwa na milima na milima hii yenye ukijani ukijani hivi unaofanya hali ya hewa yake iwe tulivu kabisa, na ambayo naamini kabisa haiwezi kuwatatiza wachezaji wa Tanzania. Tunachosubiri na kukiona hiyo siku ya Ijumaa ni kuona ni namna gani wana Cape Verde watajazana hapa kuja kuwapa support Blue Sharks, lakini kuna Watanzania baadhi ambao wamesafiri kutokea Dar es Salaam na sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania kuja kuisupport timu yao ya taifa, Taifa Stars, wapo hapa pia.
Wao wana spirit, sijui kama sisi Tanzania tungalikuwa na spirit hiyo labda tungalifika zaidi. Hawachezi kwa sababu ya wapewa pesa, sababu wanafanya nini. Kesho uwanja utauona utakavyojaa na watu wote wanazungumza sauti moja, Cape Verde ushindi, Cape Verde ushindi. General nahisi Tanzania tunaweza kufanya uzuri ikiwa tutafanya hivi. Tunapokuwa uwanjani tusi concentrate na population. Sisi tumekuja kucheza na tufanye tulichokujia na tusiogope. Tufanye mchezo wa kawaida japo kuwa wao wana nini zaidi, wako nyumbani, wachezaji wengi wa nje, lakini still tuna chance, japo timu yao wameibadilisha sana sasa hivi. Wamebadilisha na wana spirit, new generation, wana spirit nzuri, lakini bado sisi wa Tanzania tunaweza kufanya uzuri. Na
Hayo ni kwa upande mmoja. Wakati huo huo, kocha mkuu wa Taifa Stars Emmanuel Amunike amesema wachezaji na benchi la ufundi wako tayari kucheza mtanange huo kwa kundi la L dhidi ya Cape Verde, huku akiamini kuwa watapata au watawapa tabasamu wa Tanzania kwa kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Well, of course, we are aware that tomorrow is our game.
Ni kweli tunatambua kwamba kesho ni mechi yetu na Cape Verde. Tumesafiri kutoka Tanzania kuja Cape Verde. Tumejiandaa vizuri nadhani.
We have prepared so well, irregardless of
Natumaini kesho tutakuwa kwenye nafasi ya kuwafurahisha hata wao. Hilo ndio lengo letu. Wachezaji wapo tayari, makocha tupo tayari, tunaendelea kuwa tayari. Wachezaji wapo tayari kufanya kitu kwa ajili ya nchi yao, kuleta tabasamu kwenye nyuso za watu wa Tanzania. Ninaweza kuambia nina furaha na wachezaji kwa sababu nimeona kiwango chao cha nidhamu kipo juu sana. Kiwango cha kujitolea kipo juu sana.
Nadhani unahitaji vitu vyote hivi. Nidhamu inapokuwepo, kujitolea kunapokuwepo, vitu vyote vitaenda vizuri, na nina furaha na kile tulicho nacho na tutakachoendelea kuwa nacho.
What we have and how we've been progressing.
Kila la heri Taifa Stars, wote tuko nyuma ya timu yetu ya taifa kuiombea ipate ushindi na kufanya vyema katika mchezo huo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.